Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa mrembo. Ametimiza bwana miaka 45. Namuita mrembo kwa watu wanamsifia sana kwamba mwili wake hauzeeki. Ametolewa out na bwana wake, ametolewa out na mume wake, na hapa bwana kuna hii video ambayo ameweza kuiposti, anasema wazungu wamekutana na Tyla wa Kipare. Wazungu wamekutana na Tyla wa Kipare. So wanamshangaa kweli kweli Mange Kimambi sehemu ambapo alikuwa amekwenda, watu wanamshangaa tu Mange Kimambi jinsi ambavyo alivyo na furaha kweli kweli. Na hapa tu akaja akasema kwamba nikijikutaga Tyla wa Kipare huwa inakuwa hivi. Anasema birthday dinner was lit, kaweka emoji za moto. Kasa kwamba kama hujazaa mtoto umenyoka. Kama hujazaa mtoto umenyoka. Mzungu wa nyuma mwenyewe mwenye uwalaza anasema huyu Tyla wa bei ya jioni mbona ana kiuno kigumu hivi? Akasema pia kwamba wale wazungu kule nyuma wanasema woi, she is so beautiful. Alafu wanacheka. Sasa hilo wigi ni condition ulipewa na Freemason usivue mwaya ama? Anasema kwamba cause I see you everywhere with that wigi. Au ndo nywele huna we dada. Pochi weke chini ucheze, tushaiona mama. Dada, mbona unatuonesha mtindi wako? Unataka tufungulie kwamba unataka tufungulie alafu unakunywa mwezi mtukufu. Yakasema pia kwamba leo ndo nimejua kumbe kuna mabinti wa miaka 45 aisee. Nyonyo lote hilo liko nje. Kweli umefunga wewe Mange Kimambi? Yakasema kwamba unadhani kufunga ni jambo jepesi kwa kila mtu eh? Yakasema pia kwamba tena ashawahi sema akifa kama sasa tumzike kulingana na dini yake ya Kiislamu.